JIDHILINI mbele za Bwana,
JIDHILINI mbele za Bwana
naye atawakuza.
naye atawakuza.
Amen.
Neno la Bwana linasema jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Unataka kukuzwa na Bwana, jidhili mbele ya Bwana. Unataka kuinuliwa na Bwana, jidhili mbele ya Bwana. Unataka kupanda viwango vingine, jidhili mbele za Bwana. Neno la Bwana linaposema jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza, atawakuza, atawakuza. Maana ya kujidhili ni nini? Kujidhili ni kujitoa, kujidhili ni kujikana, kujidhili ni kuchuchumilia, kujidhili ni kukaza sana, yaani unakaza katika unachotaka kukipata. Kujidhili ni kujinyima, kujidhili ni kujinyima haswa katika mambo ambayo unatamani uyapate. Kwa hiyo unajidhili. Kujidhili kama nilivyosema ni kujitoa kwa hali na mali. Unasema ninataka nifanye savings, unasema ninataka nimtumikie Bwana hata nimuone. Kwa hiyo ni lazima uzingatie kwamba maana ya kujidhili ni kukaza, kukazana, kujitoa, kuchuchumilia na kujinyima pia. Kwa hiyo Bwana anaposema jidhirini mbele za Bwana, hata Yakobo aliliona hili akasema, nimejua siri moja tu ya mafanikio yangu ni kujidhili. Kama ni kwa Bwana, basi jitoe kwa moyo wote, uone kama Mungu kama hatakukuza. Neno lake ni amina na kweli, na hawezi kusema uongo, hawezi kudanganya, hawezi kutokutimiza ahadi zake, hawezi kushindwa kabisa kukutegemeza kwa kadri ya jinsi alivyokusudia. Kwa hiyo Bwana anaposema jidhilini mbele yangu, ahadi ya Mungu ukishajidhili, ahadi yake inakuja ni kwamba atakukuza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafahamu maana ya kukua? Kukuzwa. Kuna kukua unakuwa mwenyewe, lakini kuna kukuzwa ukakomazwa, ukakuzwa na mtu. Mungu ana uwezo wa kukukuza, ana uwezo wa kukukuza kutoka katika kimo chako, ana uwezo wa kukukuza kutoka katika level ulionayo au nafasi ulionayo, ana uwezo wa kukukuza kutoka katika mazingira fulani kuelekea katika mazingira mengine. Ana uwezo wa kukukuza kutoka katika umaskini kwenda katika hali njema. Bwana Yesu asifiwe.